Sema sasa uboreshaji wa daftari hili la kudumu la wapiga kura, tunakuwa tunalenga kitu gani hasa?
Na nakushukuru sana bwana mtangazaji. Daftari Kudumu la Wapiga Kura limeanzishwa chini ya ibara ya 5 ibara ndogo ya 3 DA ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Imesema Bunge litatunga sheria ya uchaguzi kuweka masharti yafuatayo kuanzishwa kwa daftari kudumu la wapiga kura. Daftari kudumu la wapiga kura kwa mfuko kwa njia ya elektroniki limeanzishwa rasmi mwaka 2015. Sasa daftari hili lina taarifa za wapiga kura, picha yake, alama zake za vidole, saini yake, taarifa zake binafsi. Na kwa sababu daftari la kudumu la wapiga kura huwa linaboreshwa kila kati ya kipindi cha miaka 5 mara mbili, kati ya kabla baada ya uchaguzi mkuu mmoja na baada ya uchaguzi na kabla ya uchaguzi mkuu unaofuata.
Ndio.
Uboreshaji wa daftari unahusisha mambo matano. Tukisema tunaboresha daftari unahusisha mambo matano. Jambo la kwanza ni kuandikisha wapiga kura wapya. Wale wenye miaka 18 au watakaotimiza umri wa miaka 18 itapofika wakati wa uchaguzi mwakani, kipindi ambacho tutatangazwa baada ya bunge kuvunjwa.
Ndio.
Kwa ya kwanza ni kuandikisha wapiga kura wapya kabisa wenye miaka 18 au zaidi au watakaotimiza umri huo wakati wa uchaguzi 2025.
Ndio.
Ya pili, uboreshaji wa daftari unatoa fursa ya wapiga kura wako kwenye daftari kuweza kuhamisha taarifa zao kutoka eneo moja la uchaguzi eneo jingine la uchaguzi. Kwa mujibu wa ibara ya kifungu cha 16 ya sheria ya uchaguzi wa rais, bunge na madiwani kinasema eneo la uchaguzi na uboreshaji ni kata na kwenye jimbo. Kwa hiyo ukihama kata moja kwenda kata nyingine lazima ubadilishe taarifa zako. Ukihama jimbo moja kwenda jimbo nyingine unapata lazima ubadilishe taarifa zako upate fursa ya kupiga kura zote tatu kule, rais, mbunge na diwani.
Hapo.
Ya nne ni kwamba kutoa fursa kwa wapiga kura ambao kadi zao zimepotea au zimeharibika. Wanatakiwa kwenda kwenye vituo kwa sasa, kama kadi yako imeharibika, ili upate kadi nyingine mpya. Au kadi yako imepotea, unakwenda pale kwenye kituo cha kuandikisha pia kupiga kura, unapewa kadi yako mpya kwenye kituo ambacho umejiandikisha. Na mwisho ya tano ni kuondoa wapiga kura wote waliopoteza sifa za kuwa kwenye daftari. Sasa kupoteza sifa sio kifo peke yake.
Okay.
Inawezekana kupoteza sifa mtu amehukumiwa kifungo cha zaidi ya miezi 6 gerezani.
Okay.
Ukihukumiwa na mahakama kifungo cha zaidi ya miezi 6, umepoteza sifa za kuwa kwenye daftari, unatakiwa ufutwe.
Kwa huyu hafai tena.
Hafai tena hapo.
Okay.
Ukihukumiwa hukumu ya kifo, hufai tena wewe kwenye daftari, unatakiwa uondolewe.
Ndio.
Ikithibitika una ugonjwa wa akili, inabidi uondolewe. Ukiweka gerezani kwa kizuizi kwa sababu ya tatizo la ugonjwa wa akili, unatakiwa uondolewe.
Ndio.
Ukiomba uraia wa nchi nyingine na umehama uraia wa Tanzania, unatakiwa ufutwe kwenye daftari. Ukiweka kizuizini kwa ridhaa ya Mheshimiwa Rais, unatakiwa uondolewe kwenye daftari. Na ukitokea kifo, unatakiwa uondolewe kwenye daftari.